Good morning wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwachambulia yale ambayo yameweza kuangaziwa kwenye magazeti. Ninaomba tuweze kuanza na gazeti la The Standard ambalo siku ya Jumapili linaitwa The Sunday Standard. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti hilo la The Sunday Standard likaweza kuandika title moja kubwa sana ambayo imeweza kusisimua Wakenya kote nchini, kisha wakamweka Rais William Ruto hapo akiwa na mawazo chungu nzima, akiwa amebeba kikombe na anatembea. Title hiyo ikasema kwamba one term president, rais wa awamu moja. Je, walikuwa wanamaanisha lipi kipindi ambapo wanasema kwamba Rais Ruto ni rais wa awamu moja? Midterm blues. President Ruto rode on a populist manifesto creating class divide of the haves and have-nots that propelled him to power in 2022 polls. But in just 2 years, his juggernaut seems to be falling apart. Where he was once popular, few want to hear his name. And it is easy to see why now the opposition is uniting against him. Tunaambiwa kwamba wapenzi watazamaji, Rais William Ruto kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2022 aliweza kukuja na manifesto moja kali sana ambayo iliweza kumpea umaarufu, namba 2 ikaweza kumpea kura kutoka kwa Wakenya, namba 3 ikamweka State House. Sote tunaelewa kwamba ile manifesto yake ukikumbuka vizuri ilikuwa inasema kwamba ni ya kutoa mama mboga, vijana wa bodaboda kutoka chini kuelekea kwa serikali, kuelekea juu, wawapee mtaji, waweze kuanzishia biashara, waweze kuwainua kiuchumi kutoka chini kwenda juu. Alafu akaweza kusema kwamba serikali hii yake, yani ile manifesto yake iliweza kupasua taifa letu la Kenya mara mbili. Ziara zake ama kampeni zake zilikuwa zinaangazia mama mboga, vijana wa bodaboda, wale ambao hawana kazi, yani wale wa Kenya ambao wanateseka. Huku akiwa anachora taswira kwamba kampeni za Raila Odinga na Uhuru Kenyatta zilikuwa za dynasty. Akawaambia wananchi kwamba kama mnataka kupiga Raila Odinga, bila shaka mmeweza kupiga kura kuelekea kwa matajiri, lakini mkipigia serikali ya Kenya Kwanza kura, mmeweza kupigia mama mboga, vijana wa bodaboda, mtu wa huko chini kura ili waweze kuinuka. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpenzi mtazamaji, baada ya miaka miwili mambo yameweza kubadilika. Yale ambayo aliweza kuambia wananchi hajaweza kuyatekeleza, na wananchi imeweza kufika mahala ambapo hawataki kusikiliza chochote kuhusiana na Rais Ruto. Gazeti hili linasema kwamba ukiangalia sehemu ambazo walikuwa wanataka kumsikiliza Rais Ruto kama vile Mlima Kenya, ni watu wachache wanataka kumsikiliza. Western ni watu wachache wanataka kumsikiliza. Rift Valley vile vile ni watu wachache wanataka kumsikiliza, licha kwamba Rais Ruto anatoka eneo la Rift Valley. Kwa hivyo hichi kitu kimeweza kusababisha viongozi wa opposition kuweza kuunite pamoja ili kumnyoa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027, kwa sababu tunaambiwa kwamba sasa hivi wananchi hawataki kumsikiliza William Ruto, na imeweza kuonekana wazi kwamba huenda akakosa kupigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2027, kitu ambacho kimeweza kufanya opposition leaders wale ambao wameweza kujitokeza kuja kugombea kiti cha urais wanataka kukuja pamoja ili kuweza kuunda muungano moja ambao utaweza kumtoa candidate moja kumpeleka Rais Ruto nyumbani, because endapo hawa viongozi wa opposition watakuja pamoja, kina Fred Matiang'i, kina Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, Martha Karua, wale ambao wameweza kutangaza nia ya kuja kugombea kiti cha urais akina Wajackoyah, alafu waweze kumsupport mtu mmoja peke yake aweze kugombea kiti cha urais, itakuwa ni rahisi sana kumpeleka Rais Ruto nyumbani. Lakini endapo kila mmoja atavuta upande wake, kila mmoja Wajackoyah anataka kuuliza kivyake, Natembeya anataka kuuliza kivyake, William Ruto, tukuje Matiang'i, itakuwa ni rahisi sana kwa William Ruto kushinda kiti cha urais, kwa sababu mkiangalia kile ambacho kiliweza kutendeka 1997, japo wengine tu kwa tumezaliwa tunasoma historia, kile ambacho kiliweza kutendeka 1997, wagombea wa kiti cha urais walikuwa ni wengi, so ikawa ni rahisi sana kwake Daniel Arap Moi kuweza kushinda uchaguzi ule. So gazeti hili likaendelea kusema kwamba how valid is the opposition dream to make Ruto a one-term president? What are the hopes and impediments? President bragged a few days ago that he is ultimate political chessboard grandmaster. Licha kwamba William Ruto anaona kwamba wananchi wameweza kuhama kutoka kwake, hivi majuzi tu aliweza kusema kwamba hakuna mtu ambaye atamweza. Lakini mimi sasa ushauri wangu kama kijana mdogo sana, ingekuwa ni vizuri hao wanasiasa wote wakuje pamoja, wale ambao wanataka kwenda kumchallenge William Ruto, kisha waweze kumtoa candidate mmoja, na huyo candidate mmoja hawa wanasiasa wengine waende wampigie kampeni, wakishashinda then watagawana viti. Can the opposition successfully take on this overly confident president who, when he served as deputy president, successfully turned the tables against his boss Uhuru Kenyatta? Wanauliza hivi, huyu rais ambaye alikuwa mamlakani kipindi ambapo ni cha Uhuru Kenyatta, alikuwa kama deputy president, aliweza kugeuza story mpaka watu wananchi wakaamini kwamba yeye sasa ndiye mkombozi wa taifa la Kenya. Je, opposition watawezana na yeye? Na mimi nimeweza kukuambia kwamba watawezana na yeye endapo wataungana pamoja, kisha waweza kufanya nini? Kuvuta kwa kikapu kimoja, waweza kutafuta kampeni, waweza kutafuta kura, waweze kumpea mtu mmoja. Kwenye hilo gazeti bado kule chini linasema kwamba it's raining political parties has briefcase outfits emerge. Kisoma hilo gazeti vizuri, tunaambiwa kwamba vyama vingi vimeanza kusajiliwa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Hey, that one is understood. It needs no explanation. The national judiciary's supremacy at stake. The brewing storm within the judiciary over unprecedented attacks and counter-attacks raises concerns over its impact on the foundations of the national justice system. Ukiweza kuangalia sasa hivi, wapenzi watazamaji, kuna mashambulizi ambayo yanazidi kuendelezwa kuelekea kwa mahakama kuu hapa nchini, ama ukipenda Supreme Court, mahala ambapo baadhi ya mawakili, baadhi ya wananchi wanataka Martha Koome pamoja na majaji 6 wa Supreme Court waweze kuondolewa mamlakani. So gazeti hili linasema kwamba mashambulizi haya endapo yataendelezwa yataenda kulemaza haki kupatikana kutoka kwa Supreme Court. Ningependa kuweza kumalizia story ya The Sunday Standard jinsi ambavyo unaona hapo, tunaambiwa kwamba Henry Rotich sues state for 3 billion compensation. Aha. Kuna mambo hapa. Tunaambiwa kwamba aliyekuwa waziri wa fedha kipindi cha Uhuru Kenyatta, Henry Rotich, ameweza kushtaki serikali kumpea fidia ya shilingi bilioni 3 kwa kuweza kuchafua jina lake. Tunaelewa kwamba Henry Rotich aliyekuwa waziri wa fedha kipindi kimoja aliachishwa kazi na Uhuru Kenyatta kwa kile ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba waliweza kushirikiana na Rais Ruto wakapora pesa za Kimwarer pamoja na Arror. Kesi ikaendelea mahakamani, kesi ikaendelea mahakamani, zaidi ya shilingi bilioni 65 ziliweza kupotea za kujenga damu ya Arror na Kimwarer. Lakini Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani, wapenzi watazamaji, ile kesi ya Arror na Kimwarer iliweza kuisha.
Henry Rotich akawa free, sasa hivi yuko na kazi ndani ya serikali kama advisor wake Rais Ruto. Sasa hivi ameweza kushtaki serikali akiwa anataka apewe compensation kwa kuchafuliwa jina kipindi cha Uhuru Kenyatta, eti kwamba yeye aliweza kuiba pesa za serikali. So ladies and gentlemen, kwa wale ambao ni wachambuzi wa siasa, nimeweza kuangalia comments zenu, wanasema kwamba huenda ikawa kwamba huyu ni William Ruto ameweza kushtaki serikali wakitaka waweza kupewa compensation, wakitaka waweza kupewa pesa kwa kile ambacho wanadai kwamba waliweza kuchafuliwa jina kipindi cha Uhuru Kenyatta, eti kwamba walikuwa wameiba pesa za Arror na Kimwarer. Na mimi ninaona kwamba huyu Henry Rotich atapewa hizi pesa, atapewa na sisi ndio tutalipa. Sisi walipa ushuru ndio tutalipa hizo pesa. Yaani mwizi anapotea na pesa alafu anakuja kushtaki serikali tena imlipe pesa. Wengi wanasema kwamba huyu ni Rais Ruto ameweza kushtaki serikali ili iweze kuonekana kwamba Uhuru Kenyatta wale ambao aliweza kuwapeleka mahakamani kwa kile ambacho walikuwa wamesema eti kwamba wamepora pesa, walikuwa wameshtakiwa kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kuegemea upande wa Rais William Ruto. Kutoka hapo ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la Sunday Nation. Jinsi ambavyo unaona hapo linasema kwamba Ruto Moiland among assets seized by EACC. Tunaambiwa kwamba mali ya Bwana Ruto pamoja na shamba la Moi ni miongoni mwa mashamba ambayo yameweza kuchukuliwa na shirika la Ethics and Anti-Corruption Commission. Hiyo story inasemaje? Je, Ruto aliweza kupora shamba wapi ambalo limeweza kuchukuliwa na EACC? An analyst of the Anti-Graft Agency annual report revealed that property worth 31.5 billion, including land, building, cars and cash acquired corruptly has been seized from prominent Kenyans and hundreds of other individuals over the last 6 years. Acha niweze kukusomea story hiyo kwa undani uweze kuielewa, wapenzi watazamaji. Tunaambiwa kwamba kuna shamba ambalo William Ruto aliweza kulipata kwa njia ambayo sio halali upande wa Eldoret. Na tunaambiwa kwamba hili shamba William Ruto aliweza kulipata kipindi cha Moi. Lakini sasa tunaelezwa kwamba hilo shamba limekwisha chukuliwa back na shirika la EACC ambalo limeweza kusema kwamba hilo shamba liliweza kupatikana kwa njia ambayo si halali na William Ruto itabidi aweze kulirejesha. Vile vile tunaambiwa kwamba, wapenzi watazamaji, hilo shamba cha kushangaza ni kwamba lilikuwa limeweza kujengwa nyumba za municipal. Na nisikiliza, nyumba za municipal ndizo zilikuwa zimejengwa pale. Ha? Je, kama Ruto aliweza kupora shamba kipindi cha Moi, what about sasa hivi kipindi ambapo yuko president? Gazeti hilo linasema kwamba President William Ruto, one of his predecessor Daniel Arap Moi, Nyaribari Chache MP Shanda and a wing of Catholic nuns are among hundreds of individuals whose assets worth that 1.5 billion have been forfeited to the state in the last 6 years on account of being acquired corruptly. Among the hundreds of assets recovered is a 8.19 acre land in Uasin Gishu County, which was during the era of Moi earmarked for construction of houses for Eldoret municipality staffs. Mimi naona hata hizi nyumba za bei nafuu ambazo William Ruto anajenga, kuna kipindi kimoja ama kuna serikali moja ambayo itakuja kuingia mamlakani ibomoe. In 2008, the Kenya Anti-Corruption Commission, predecessor to the EACC, discovered that the land had somehow been registered as a private land and subdivided into 13 plots of the varying sizes. Among the individuals who had been registered as plot owners were the then Eldoret North MP William Ruto, through his Samog Limited and the former Eldoret Mayor Joash Magut through his Magut agencies. In a case that will take years in the court, in the corridors of justice, the anti-graft agency sued the individuals who had been registered as the new owners seeking to recover the public land. At the time, 8.9 acres was valued 68 million. The parcel registered to Dr. William Ruto had a house built on it. The case dragged on to court 2023 when the High Court in Eldoret found that the land was public property after dismissing arguments by the defendants and that they had largely purchased their plots. Samog was initially owned by Dr. Ruto and other individuals. Dr. Ruto had 4 years before the Eldoret land saga found himself in trouble over dealings of Samog Limited over unlawful acquisition of 87.5 million from Kenya Pipeline. The four companies associated with Dr. Ruto were part of larger group of entities that agreed to sell land illegally exercised from Ngong Forest to KPC. Samog Limited was paid 99.9.91 million for 4.3 acre parcel. So tunaambiwa kwamba kuna shamba ambalo Rais Ruto aliweza kulipora kutoka Eldoret. In 2009, when the case was still proceeding and Dr. Ruto was agriculture minister, he appointed Mrs. Njui to the Coffee Development Fund, a parastatal under his docket. Dr. Ruto was acquitted in April 2011 for the lack of evidence. Sasa tunaambiwa kwamba hili shamba ambalo President Ruto alikuwa amelipora upande wa Eldoret lilikuwa na mambo mengi mahakamani. Na nielewa wapenzi watazamaji. Ikafika 2011 kesi ambayo ilikuwa inamtaja William Ruto ikapotea kwa sababu yule mwenye alikuwa amemshtaki William Ruto mahakamani aliweza kupewa kazi na Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa kilimo. Na nielewa wapenzi watazamaji, hivyo ndivyo mambo yako. Lakini tunaambiwa kwamba baadaye shirika la EACC lilikuja likachukua lile shamba back, yani lilikuja likarudisha lile shamba kuelekea kwa serikali, na tunaambiwa kwamba kipindi kile shamba lile lilikuwa limejengwa nyumba za municipali. Unaona jinsi ambavyo mashamba yanaibwa. Singependa kuweza kukusomea story yote. Tunaambiwa kwamba ni wengi ambao mashamba yao yameweza kuchukuliwa, mali ambayo waliweza kuyapata kwa njia ambayo si halali yameweza kuchukuliwa. Just imagine kama hili ni shamba la Eldoret ambalo serikali imeweza kurudisha, EACC imeweza kurudisha na wakasema kwamba Ruto aliweza kulipata kwa njia ambayo si halali. What about lile shamba ambalo liko upande wa naitwaje, upande wa Naivasha Ndabibi? What about upande wa Nairobi, mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Weston Hotel? Singependa kuweza kuangazia hiyo story zaidi yake Rais Ruto, ningependa tuendelee na gazeti hilo la Sunday Nation. Kiangazia hapo kuna penye wameweza kuandika why defiant Muturi is too hot to handle. Sitaki niweza kuzungumza mengi, nimeweza kusoma hilo gazeti linasema kwamba Rais Ruto yuko kwenye njia panda ya endapo aweze kumtimua mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kutoka kwa serikali, ama aweze kumuondoa ama aweze kumwacha aendelee kukaa ndani ya serikali. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Tunaambiwa kwamba Rais Ruto akiendelea kumwacha Justin Muturi ndani ya serikali, aendelee kuhudumu kama waziri wa utumishi wa umma, atakuwa mwiba kwake, atakuwa anamuoppose kwa kila kitu. Justin Muturi atachukua nafasi kama ile ambayo Rais Ruto aliweza kuchukua kipindi ambapo alikuwa ni deputy president wake Uhuru Kenyatta, mahala ambapo alikuwa ana oppose kila kitu. Na upande mwingine, endapo Rais Ruto ataweza kumtimua Justin Muturi kutoka mamlakani, Muturi atakuwa more popular upande wa Mount Kenya East, kitu ambacho kitakuwa ni vigumu kwake Rais Ruto kufanya nini? Kupata uungwaji upande wa Mount Kenya East, kwa sababu as we speak right now, William Ruto ameweza kudivide mlima into two parts, Mount Kenya East na Mount Kenya West. Sasa hivi Mount Kenya West imeweza kuenda kabisa. William Ruto anataka kuweza kubaki na Mount Kenya East, mahala ambapo atapata kura kidogo. So William Ruto yuko kwenye njia panda, mahala ambapo anasema kwamba hajui endapo aweze kumuondoa Muturi ama aweze kumwacha Muturi akae ndani ya serikali. But according to the reliable sources kutoka State House zinasema kwamba Muturi ameweza kuachwa pale aendelee kuhudumu, lakini sio kwa kipindi kirefu. Yuko pale, William Ruto aweze kutime maneno yakae yameweza kupoa ndiposa aweze kumuondoa, because anaangalia jinsi ambavyo aliweza kumuondoa Gachagua kutoka mamlakani, Gachagua akakaa more popular upande wa Mount Kenya. So hataki kurisk kabisa kuweza kumuondoa Muturi, Muturi aende kukaa more popular. Lakini serikali inadhania kwamba wataendelea kumwacha Muturi ili Muturi aweze kuresign. Na nielewa. Kutoka hapo vile vile gazeti hili la Sunday Nation liko na story nyingi. Likasema kwamba Karen versus Wamunyoro inside political hotels shaping Mount Kenya. Tunaambiwa kwamba sasa hivi as we speak, kutoka upande wa Mount Kenya kuna pande mbili. Kuna pande ya Rigathi Gachagua, kuna pande ya Rigathi Gachagua ambayo inazidi kujipanga kabisa kutoka upande wa Wamunyoro, mahala ambapo wanafanya vikao na watu wengi. Gachagua akitaka kuweza kufanya nini? Gachagua akitaka kuweza kuunda muungano ambao utaweza kumtoa William Ruto kutoka mamlakani kutoka upande wake wa Wamunyoro. Namba 2, tunaelezwa kwamba kuna Karen ambayo inaongozwa naye Kithure Kindiki, na yeye ameanza mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba anali win ama analirudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. So tunaambiwa between Karen and Wamunyoro ni gani ambao unaona iko na umaarufu? Kule juu kabisa tunaona kuna story ambayo imeweza kuangaziwa kwamba Raila Camp joins Kenya Kwanza in a house shake-up plan after Gachagua ouster. Gazeti hili nimeweza kulisoma, linaeleza kwa undani kwamba Azimio ambayo inaongozwa na Raila Odinga imeweza kuingia kwenye mkondo ambao uliweza kufuatwa na Raila Odinga, yani na Rais William Ruto. Je, ni mkondo gani huu ambao Rais William Ruto aliweza kuanzisha? Rais Ruto aliweza kuamua kwamba wale wote ambao waliweza kukataa kushiriki kwenye kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wanaondolewa kwenye kamati mbalimbali bungeni. Tunaelezwa kwamba mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, mwezi wa pili huu ambao tumeweza kuingia kipindi ambapo bunge litaweza kurejea kwenye vikao vyake, Ndindi Nyoro atang'olewa pale. Tuko na Gathoni Wamuchomba ataondolewa pale, James Gakuya ataondolewa pale. Tuko na Karungo Thang'wa naye ataondolewa kwenye kamati ambayo anashiriki kule bungeni. So tunaelezwa kwamba na Azimio nayo imeweza kufuata mkondo ambao Rais Ruto aliweza kuanzisha kuweza kuwaondoa wale ambao waliweza kukataa kushiriki kura za kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Tunaambiwa kwamba shoka limeweza kumwangukia mbunge wa Embakasi East Babu Owino, na yeye tunaambiwa kwamba atakuja kuondolewa kwenye kamati ambayo anashikilia kule bungeni kwa sababu aliweza kukataa kushiriki kwenye mchujo wa kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani. Mbunge wa pili ni Caleb Amisi, na yeye shoka limeweza kumwangukia, atakuja kuondolewa kwenye kamati kule bungeni kwa sababu aliweza kukataa kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Ninaomba tuweze kuachana na hilo gazeti la Sunday Nation kwa sababu umekwisha ziangazia ama tumekwisha ziangazia historia mbalimbali ambazo zimeweza kuwekwa hapo. Ninaomba tuweze kuangazia Taifa Jumapili. Taifa Leo ambayo inasema kwamba ni Taifa Jumapili. Wanasiasa wa upinzani mbioni kubuni miungano mipya huku Rais William Ruto na washirika wake wakikita kambi mashinani. Kampeni zimeanza? Kaweza kuuliza swali hivyo. Japo uchaguzi mkuu utafanyika miaka mitatu ijayo, kuanzia kuungana kwa vyama vya kisiasa au kutangaza mipango ya kuungana hadi ziara zinazosemekana kuwa za kuzindua miradi ya maendeleo. Kauli za viongozi zinaonyesha kuwa wanajipigia debe kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Sasa gazeti hili linauliza hivi, je, kampeni zimeanza katika taifa letu la Kenya licha kwamba tumeweza kusalia na miaka mitatu? Kwa sababu mfano ukiangalia viongozi wa opposition, Gachagua na wenzake wanazidi kuungana, ishara kwamba wanazidi kujiandaa. Upande mwingine wake Rais Ruto, Ruto anatumia maendeleo ya serikali kuingia mashinani kujipigia kampeni, mahala ambapo viongozi wengi wamekwisha sema kwamba watasalia ndani ya serikali kuweza kumpigia Rais Ruto kampeni ili kuhakikisha kwamba anashinda kiti cha urais kwa awamu ya pili mwaka 2027. Upande ule tunaona Gachagua akiwa anaungana na Martha Karua, Kindiki na yeye akiwa mashinani akiwa anaendeshwa kwa bodaboda. Gazeti hilo halina historia nyingi sana. Tunaambiwa kwamba Kalonzo Wamalwa wataka tume ya uchunguzi kuhusu utekaji nyara iweze kuundwa. Hiyo I think umeweza kuelewa. Hata Muturi anataka, Justin Muturi waziri anataka jopo liweze kuundwa ili kuweza kuangazia kwamba je, ni akina nani hawa ambao wanawateka nyara na kuweza kuwaua. Kutoka hapo waasi wa chama cha ODM kuangukia shoka. Niliwaeleza hiyo, akina Babu Owino, akina Caleb Hamisi wataondolewa. Stori ya mwisho katika gazeti la Taifa Leo zinasema kwamba Ruto anavyochezea bahati ya Raila Odinga ya AUC. Mzozo wa DRC ambao Ramaphosa anaunga mkono Tshisekedi huko Ruto akiegemea upande wa Kagame huenda ukaathiri kura za Raila Odinga. Hilo niliweza kueleza jinsi ambavyo mataifa ya SADC yameweza kukasirika sana jinsi ambavyo Rais Ruto anaunga mkono taifa la Rwanda ambalo linaunga mkono M23 kikosi ambacho kimeweza kuteka nyara Goma upande wa DRC. Kuhusiana na hayo, tunaelezwa kwamba SADC ambayo iko na mataifa 16 wameweza kusema kwamba wataenda kupigia Raila Odinga kura, na Raila Odinga anataka kura hizo kuweza kukua kiongozi wa Jumuiya ya Afrika. I think nimekwisha eleza hiyo, imeeleweka. Ninaomba tuweze kuingia kwenye, kuna kitu ambacho kinaitwa the weekly review. Yani kuna gazeti ambalo linaangazia yale yote ambayo yameweza kutendeka wiki nzima. Hapa wameweza kuangazia story ambayo iliweza kutolewa naye Kithure Kindiki akilinganisha William Ruto pamoja na Kibaki. Kindiki aliweza kusema kwamba yale William Ruto ameweza kuyafanya chini ya miaka miwili iliweza kumchukua Emilio Stanley Mwai Kibaki miaka 5 kuweza kuyatekeleza, kwa sababu gazeti hili linasema kwamba Deputy President Kithure Kindiki might have stirred the honesty nest with his baffling claim that President William Ruto has achieved more in his first 2 years than President Kibaki did in his first 5 years. The social media reaction was scanting, with many accusing Professor Kithure Kindiki of being wide off the mark. But here are the facts. Ladies and gentlemen, Kindiki anasema eti kwamba William Ruto ameweza kufanya kazi chini ya miaka miwili na ameweza kumzidi Mwai Kibaki mwenye aliweza kuunda mambo mengi kama vile barabara za Nairobi, kuna Thika Super Highway pamoja na mambo mengine. Lakini je, ni mambo gani haya ambayo Kindiki anasema eti kwamba William Ruto amewafanya chini ya miaka miwili? Ni abductions, ni mauaji ya vijana wa Gen Z, ni corruption ambayo imeweza kuendelea ndani ya serikali, ni kazi ambazo zimeweza kukosekana kwa wananchi, ni elimu kuweza kupanda. Moi, yani Kibaki yeye aliweza kuleta elimu ya bure. Je, William Ruto ameweza kuleta lipi?
What President Ruto has done in 2 years, it took Kibaki 5 years. Because the first time Kibaki was so unpopular because he was trying to reverse the Moi economy, the macroeconomic indicators for the Moi economy. Remember, growth, economic growth by the time Moi was leaving was negative 0.1%. By the time 2007, end of first term of Kibaki, growth was 7.1%.
But you see, people don't eat growth. They don't. So they were asking, yeah, Kibaki, you're telling us GDP and growth and interest rate, but we can't see anything. The same questions the people of Kenya are asking today. But the macroeconomic environment must be built first. There is no economics. You cannot deal with the microeconomic issues unless you tackle interest rates, strength of the currency, da, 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 da. It took Kibaki 5 years. It has taken William Ruto 2 years. And in these 2 years, 1 year, he had a very, very, very disruptive opposition from outside. The second year, he had a terrible opposition from inside his government. Yet, he has brought the kind of impact that I've told you at the macro level. Now, what remains now the next 2 years is to work on what is music to our ears. Household incomes, job creation, microeconomic transformation of real sectors where our people derive their livelihood from. The Pesa Mfukoni agenda.
Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Sijui endapo umeweza kufurahia uchambuzi huo wa magazeti ambao tumeweza kuyafanya, wapenzi watazamaji, ili kuweza kuangazia yale ambayo yameweza kutrend na kuangaziwa katika magazeti mbalimbali. Nimeweza kukuelezea story mbalimbali ambazo zinazidi kutrend katika taifa letu la Kenya ambazo zimeweza kuangaziwa kwenye magazeti. Kama umeweza kufurahia, wapenzi watazamaji, yale ambayo nimeweza kuwaeleza, tafadhali usije ukasita kunieleza kupitia kwa kitengo cha commenting section. Vile vile kama wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Wale wote ambao mnazidi kutusapoti kwa kuweza kutunulia kahawa, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Bye bye, tupatane wakati mwingine.